Tunaelekea kwenye zoezi. Nijuze kwa hiyo. Kama kuna keki ya ndafu pia, keki ya Kiafrika pia kama ipo, unijuze tafadhali. Taratibu, bibie Malkia Agnes anaelekea kwenye meza ile ya keki ya unga. Studio. Na atafanya ishara ya msalaba wakati anakwenda kukata keki ile. Kwa hivyo nitaomba mashangilio sana kwenu. Naomba uongezewe nguvu mama, unajua leo siku ambaye Martin tafadhali naomba kamata pale chini kidogo kwa kisu pale pale kwenye kiganja. Tutanyosha, wamejiandaa kwa mashangilio mazuri tu na simu zao wameshaziweka kamera mkono. Kwa hivyo bibie, karibu tukate keki tafadhali. Mashangilio tafadhali. Sasa wimbo ni mtamu, usiujuagi tu na uipata kibishibishi vile vile. Vipande vichache sana. Kata vipande vichache sana. 2, 1, mashangilio. Nawaombea miaka mingi sana muishi duniani ili muweze kula matunda yangu na muone.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu
Muwe na bibi harusi mtarajiwa kwa malezi yaliyotolewa na wazazi wake.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa fadhili.
Kaa upande huu. Huku we, njoo.
Nitamtolea Bwana ila roho yangu tu.
Tafadhali tunyooshe mikono tuombee kwa ishara. Mapenzi hiyo.
Zawadi Baba nitamtolea Bwana wangu, ila
Asante, asante studio.
Yesu asifiwe.
Kwa haraka kabisa.
Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Basi tuna sababu kushukuru Mungu mpaka hata hapa tulipofikia. Hata siku ya sherehe yetu tunashukuru Mungu sana, tuwe pamoja, tunashirikiana mpaka saa ya mwisho. Karibuni sana.
Sambaa, sijui niwatoe na semeni gani hawa. Ngoja niwatoe na selfie. DJ wangu DJ King kwenye mashine. Hebu nataka nione mautundu yako ili niweze kukuongezea mshahara usiku wa leo. Alafu Bibi harusi amesema hivi. Baba tafadhali. Baba alikuwa afike kiongozi mwingine, si mwingine ni Edward Ngonyani Lowassa wa huku maeneo ya huku mbele mbele Monduli. Alikuwa mheshimiwa, si unajua atandika kipande kingine kwa niaba tafadhali. Mimi na wewe tutajua bosi ni nani tu. Mimi na wewe tutajua bosi leo nani. Mara ya kwanza nimekuvumilia tu, mienga napenda dezo dezo, na nimeagizwa ina wakuu. Ya pili unasema tamaa mbaya, hamna shida. Acha nichamalizie hiki cha mwisho hapa cha mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini, si mwingine ni Godbless Lema. Kama hata kipande chap chap mama kikamanda hii hapa, mambo yanaenda kikamanda hii. Kumbe chap chap mambo ya mjini tunajua mama.
Wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba, yule si wako nami si wangu.
Kweli si wangu, ni wa bwana harusi mtarajiwa, ndio maana sijafika. Aise, lakini DJ wangu wewe ndio tajiri yako leo. Wewe nikomoe tu nioshe mbele za umati wa watu kama hivi. Wale walionuna ambao hawakushangilia na kula kwa niaba yao, tunafunga hapo, tunakwenda kujiandaa. Wale walionuna leo kwenye sherehe ya watu, send off ya ndugu yangu, dada yangu kabisa huyu. Yaani dada yangu nimesoma naye mara cha mwisho, mbona kikubwa sana. Fresh fresh fresh, naweza na kina uwezo na uwezo. Wasambaa tu kwenye kabobo. Hapo papa mnapofurahi. Jamani, Arusha kuna hea. Arusha kuna hea Wasambaa. Arusha huko na hea. Ukiutaka pesa hea.
Leo walikuwa na uzito sana kwa masuala ya usafiri. Si mnajua jamani wenyewe usafiri unaposumbua. Wamejibanabana, wamekuja na ndege ndogo. Ilikuwa hivi haifai hata kubeba mtu wallet. Wallet ilikuwa wenyewe mtu aache. Lakini wakapewa ofa tu ya kubeba wallet zao na nini. Kwa hiyo mablanketi yale, mashuka, makanga kwa ajili ya kina bibi, kina nani, jamani tutapokea kule kwenye harusi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya. Kwa hivyo watakuja kuwashika mkono tu wazazi pale kwa meza yao, alafu tutaendelea na utaratibu mwingine wa kumshika bi harusi.
Yako mtarajiwa, leo ni siku ya kumuaga.
Najisikia vizuri.
Hebu geukia kwa kamera ikuone. Simama kwa hapa ya usia au nasaha watu wapate vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufikia siku hii ya leo ambayo ni siku ya kumwaga binti yetu Agnesi na kumtoa kwa familia ya Shemzigwa. Labda mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema kwa sababu pale kanisani mtumishi ameongea maneno mazito na alisisitiza kwa Agnesi kwamba ayashike hayo. Sasa mimi naongezea tu hapo hapo kuyatilia nini mkazo kwamba yale aliyokuambia mtumishi yashike, ukawe balozi mwema, usije ukaenda ukafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo hayakusemwa pale. Na mtumishi kumbuka kwamba alisema kwamba ile Zaburi ya 145, hebu angalia ile mistari miwili, ni 45 nafikiri. Angalia vizuri yale maneno yasome, yaweke kwenye kichwa chako na ya kuongoze katika maisha yako. Kwa hiyo tunakutakia maisha mema kule uendako, ukawe balozi mzuri kama ulivyokuwa kwetu, ulivyokuwa ukiheshimu wazazi wako, na kule pia utakutana na wazazi wengine. Na kikubwa kabisa alisema neno moja, akasema kwamba mfalme wako ni nani? Mfalme wako ni mume wako. Na pia akazungumza neno lingine kwamba usisikilize mambo ya watu wengine, msikilize yeye kwanza atakavyokuambia, alafu enenda na yeye sawasawa kama ulivyoambiwa. Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akutunze utakapoenda kule, ukaendelee kuwa kioo, ukaendelee kuwa mfano kwa wengine ili waweze kuiga mfano huo. Asante.
Asante. Kwenye huo wimbo kuna ujumbe pia, nadhani watu wamesikia. Kuna ile nyingine inasema ni Asante studio, shangazi na wajomba wa biharusi mtarajiwa.